Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima, na hii ni sehemu ya 6. Karibu. Tumemaliza safari yetu ya kijiji cha Roccaporena na sasa tumefika Kashia. Hapa nitakuonyesha mambo mengi makubwa na ya msingi ili hija na novena yako iwe sala nzuri maishani mwako. Unapokaribia kijiji hiki cha Kashia, unaanza kuona kwa mbali kijiji kizuri kilichojengwa kwenye miinuko. Hivi ndivyo kijiji hiki kinavyoonekana ukitokea upande wa nyuma ya basilika inayoitwa Basilika ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kijiji hiki kimezungukwa na barabara pande zote. Leo kina watu takribani 3500 ambao kila mmoja anamfahamu mwenzake. Kijiji kipo kilomita 150 kaskazini magharibi mwa Roma. Kijiji cha Kashia kinapata umaarufu wake kutokana na umaarufu uliowekwa na Mungu katika unyonge wangu mimi mtumishi wake. Ingawa mimi Rita nilizaliwa Roccaporena, umbali wa kilomita 5 hivi toka hapa Kashia. Lakini naitwa Rita wa Kashia, si Rita wa Roccaporena. Kama ningeitwa Rita wa Roccaporena, basi Roccaporena ingekuwa maarufu kuliko Kashia. Kwa hiyo Kashia inapaswa kumshukuru Mungu kwa kunibatiza Kashia kuwa jina langu la pili. Hapa Kashia ipo konventi ya Mtakatifu Maria Magdalena ambayo niliifahamu tangu utoto wangu. Ni hapa katika konventi hii niliishi mpaka kifo changu. Nilizoea kuja hapa tangu nikiwa mdogo na nilipata wito wa utawa katika konventi hii. Mtindo wao wa maisha ulinivutia nami kuwa mtawa. Katika konventi hii ya Kashia nilijaribiwa sana, nikatoa sadaka nyingi sana, nilisali sana na nilifunga sana. Uzuri wa haya yote ni kwamba nilikutana mara kwa mara na Yesu wa msalaba. Kati ya mambo magumu niliyokutana nayo katika maisha yangu ilikuwa kipindi nilipofika hapa kuomba niwe mtawa katika shirika hili. Ni kipindi kile ambapo wazazi wangu, mume wangu na watoto wangu walikuwa wametangulia mbele ya haki. Baada ya kusali sana juu ya jiwe langu la sala tuliloliona kule Roccaporena, nilijisikia wito wa kuingia utawa huu. Nilifurahi sana, kwani nilipenda wito huu tangu utoto wangu. Siku moja nilifika kwa mama mkuu, nikaomba kuongea naye ili nimweleze wito wangu wa pili wa kuishi maisha ya utawa. Kwa unyenyekevu na upole wote alionipa Mungu, nilimweleza mama mkuu hadithi yangu ya maisha ya nyuma na yote iliyonisibu. Mwisho nikamwambia, nasikia wito wa kuwa mtawa katika shirika la Mtakatifu Agustino. Mama mkuu alidhani natania au labda nimechanganyikiwa na matatizo ya maisha na misiba niliyopata. Mama mkuu alinikatalia moja kwa moja. Nilitoka kama nimechanganyikiwa na sijui nielekee wapi. Wazo likanijia, nikaenda kusali kwenye kanisa la Mtakatifu Agustino, juu kidogo toka hapa tulipo. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikaenda mlimani kusali kama ilivyokuwa kawaida yangu, lakini ndani yangu nilisikia kifua kinapasuka kwa wito wa kuwa mtawa katika shirika hili. Mimi nilipenda shirika hili tu, ingawa kulikuwa na mashirika ya masista mengi hapa Kashia. Masista walishangaa kuniona tena mara ya pili. Walifikiri nina hadithi tofauti. Nilirudia hadithi ile ile bila woga. Mara hii mama mkuu aliudhika. Baada ya mazungumzo marefu ili kujitahidi kumsadikisha nia yangu, mama mkuu alinikatalia tena. Huu haukuwa mwisho. Niliendelea kusali kule juu ya mlima wangu huku nikijiadhibu mwili wangu ili kumuonesha Mungu kwamba nataka nikutumikie. Muda huo wote sikumchukia mama mkuu wala sikumkana Mungu. Nilirudi mara ya tatu. Mara hii hatukuongea muda mrefu kabla ya mama mkuu kuniambia kuwa hataki kuniona tena kwa shida hii. Aliniambia kuwa, rafiki yangu, tambua kuwa hilo haliwezekani. Sababu zilizofanya nikataliwe kujiunga na utawa ni pamoja na kwamba kulikuwa na kundi la masista wa shirika letu waliotoka ukoo wa wale wauaji wa mume wangu Paulo. Kwa hivyo mama mkuu na watawa wengine walihofia kuwa nitaleta ugomvi wa makundi hayo mawili ndani ya utawa na kusababisha kuvunjika amani ya utawa. Katika hali hiyo, Yesu aliingilia kati na kunisaidia kupitia watakatifu wake Agostino wa Hippo, Yohane Mbatizaji na Nikolaus wa Tolentino. Alinileta ndani ya konventi usiku wa manane na kuniambia, Rita, waambie watawa na watu wote kuwa hakuna neno lisilowezekana mbele ya Mungu. Hawa watakatifu watatu walikuwa waombezi wangu muda wote tangu nikiwa mdogo hadi hapa utawani. Ndivyo nilivyoingia katika utawa huu kwa sala nyingi, sadaka nyingi na subira. Ilikuwa mwaka 1413 nikiwa na umri wa miaka 36. Bado nakumbuka siku ile niliyofunga nadhiri zangu za milele baada ya mitihani na majaribio mengi. Siku ile sitaisahau kamwe. Kulikuwa na watu wengi waliofika ili kushuhudia. Wengine walifika kushangaa kama imewezekana kwa mtu mwenye maisha ya mchanganyiko kama yangu anaweza kufunga nadhiri. Mimi nilipata amani ya pekee moyoni mwangu. Kisha nikamwona Yesu anakuja katika mawazo ili kunipongeza. Alinikumbatia kwa amani, kisha akaniambia, Rita, yote yaliyotokea huko nyuma yalikuwa maandalizi kwa ajili ya siku yako ya leo. Nimekuteua ili uwe manukato kati ya wenzako. Uambie kuwa kwa Mungu yote yanawezekana. Sali sana, maana utapata mateso mengi kwa ajili yangu. Ila uwe na uhakika kwamba mimi nipo pamoja nawe hadi mwisho. Nilipokuwa chumbani, nilitunga wimbo wa sifa ili kumshukuru mpenzi wangu Yesu. Hii ni sala niliyopenda kusali au kuimba mara kwa mara, hasa siku za mwisho nikiwa mgonjwa. Hii ni sala ya shukrani. Leo ni siku nyingine ambapo tunaingia ndani ya konventi ya Mtakatifu Maria Magdalena wanapoishi masista wa shirika la Mtakatifu Agustino hapa Kashia. Unaouona ni mlango mkubwa wa nje kabisa wa kuingia kwenye konventi hii. Kule mbele zaidi kuna mlango mwingine wa kuingia ndani ya konventi. Hapa nilifika mara kwa mara kabla ya kuingia utawa huu. Nilipapenda sana na bado napapenda sana. Hapa ni nyumbani kwangu. Maombezi mengi sana na yaleta duniani kupitia konventi hii, kwa vile Mungu aliutazama unyonge wa mimi mjakazi wake. Nje ya mlango huu unaouona upande wa kulia kwako, hatua kama 6 tu, ipo ile basilika inayoitwa kwa heshima ya jina langu, Basilika ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa kweli naungana na mama yangu Maria kusema mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Humo ndani ya konventi kuna sehemu mbili, konventi ya zamani na konventi mpya. Konventi ya zamani ni muda nilipoishi mimi. Sehemu hiyo ni makumbusho ya historia. Nyumba za zamani zimetunzwa ili watu wanaotaka kuja kujua historia yangu waweze kuona na kugusa, lakini nakuambia wewe uwe heri kwa kuamini bila kuona na kugusa. Kwenye konventi mpya ni nyumba za kisasa wanamoishi masista wa shirika hili sasa, ila yote yameunganishwa kiasi kwamba kinaonekana kama kitu kimoja. Wewe hija yako ni kwenda konventi ya zamani nilipoishi mimi enzi hizo, maana unafuatilia maisha yangu ili uweze kupata neema ya Mungu kupitia zawadi hii. Kwenye picha tunda la utii wangu hapa kwenye konventi. Huu ni mzabibu wa miujiza. Kama unavyoona, wameuzuia kabisa ili mtu asiende kugusa tangu shina lake mpaka majani yake juu. Ukiangalia juu kwenye matawi yake, utaona wameukatia. Unaonekana kama umekauka kwa vile huu si muda wa mizabibu kutoa majani. Kama unakumbuka vizuri historia yangu, nilipewa majaribu ya utii wangu na mama mkuu. Kwa mtu kama mimi ambaye huko nyuma nilikuwa mama wa ndoa mwenye watoto na niliingia hapa utawani nikiwa na miaka 36, mkubwa wangu lazima aone kama nina utii na unyenyekevu wa kitawa. Mpenzi msikilizaji, bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami sehemu ya 7 kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.